Thank you for tuning in to Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. God bless you as you listen.
Hakuna kitu shetani hakutuhubiria hata kutuambia tuende kwa mganga. Unafikiria huwezi ambiwa hata ukiwa pastor. Kwanza unaambiwa na mapasta wenzako, wanakuambia hii haipelekangwi kanisani, hii inapelekwa kuna mahali tunaendana na huko Tanzania tutakupeleka kwa kina huyu dada, lakini hao sio waganga. Ilikuwa ni jaribio kubwa. Pastor, bishop anakuambia sisi tumekuwa kwa hii ulimwengu miaka nyingi, na huyo Yesu unashinda ukituambia tumemhubiri sana, lakini kuna mambo ingine inapelekangwa kwingine. Sasa nashindwa, hii mambo ingine ni gani inapelekwa kwingine? Na Yesu anasema lete yote, come unto me, njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na kubebeshwa mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha. Yesu hakusema lete 70% na hiyo 30 peleka kwa mganga Kitui, ama kwa mganga Tanzania, ama kwa mganga Mombasa. Sasa hapo ndio shetani alitufikisha. Lakini nilisema sijawahi enda kwa mganga na siendi. Kama Yesu ameshindwa, shauri yake, kwa sababu yeye ndiye anajua kila kitu. Mimi simuamrishi, lakini kuomba tumeomba, kutoa pesa nini ile inaitwa sadaka tumetoa kwa Mungu, na tumeamini na tumengoja. Wakati wa Mungu ulipofika, kuna andiko katika Isaia 59 mstari wa 19, kwa King James ndio inaileta vizuri, inasema when the enemy shall come in like a flood, the Holy Spirit shall raise up a standard against him. Unajua Mungu alifanya nini? Mimi nilikuwa naendaga tu maombi Katoloni, ninaenda ninaomba, nauliza Mungu kwani kunaendaje? Siku moja nimeenda kuomba na nimeset siku kadhaa. Mungu akaniambia hautaomba. Nikashindwa kwani nini? Akaniambia rudi. Enda ukakule na uoge na ushibe. Mimi mwenyewe nakuja. Hey, nikashindwa huyu ni shetani anaongea ama ni Mungu? Kwa sababu nimekuja kuomba na kuna hiyo sauti inaniambia ile umeomba imetosha. Mimi si ndio huyo, nimeanza safari ya kurudi. Nimeambia Mungu asante. Nikarudi nikaja hapa. Nilifikiria atakuja hiyo siku, by the way. Hakukuja. Nikafikiria atakuja hiyo mwezi, hakukuja. Nikafikiria atakuja hiyo mwaka, hakukuja. Lakini mwaka uliofuata, hii ndio ile Isaia anasema ule mwaka Mfalme Uzia alikufa na alimuona Bwana. Lakini hakuna mtu alikufa. Hiyo mwaka ndio Mungu alikuja. Nikagundua ile kitu ilikuwa inasumbua ni kitu kidogo tu mbele ya Mungu. Ile ilikuwa imenihangaisha miaka 7. Unafikiria ni miaka 2, miaka 7. Ilikuwa kidogo sana mbele ya Mungu. Na aliinua hivi tu akatoa. Na maisha ikaendelea. Lakini ilibidi ifike mahali unasikia umebanwa sana. Mpaka unasema Mungu, hii yoke imekuwa nzito. You throw it away. Na I push. Sababu niambia Mungu nitaenda maombi mpaka siku ile utakuja. Hiyo prayer center watakuwa wananiona mpaka watafikiria mimi ni mfanyikazi huko. Ilibidi aniambie wewe usikuje, maombi yako imeshajibiwa. So hata yako Mungu atajibu. Hata yako hii inakusumbua, Mungu atatenda. Kwa nini alitenda yangu? Ndio niweze kukutia moyo.
Ikifika Sunday kama leo nilikuwa ninakaa chonjo chonjo nikijua sijui shetani amekuja kwa njia gani, lakini Mungu ni mshindi. Niko hapa kuinua Mungu, siko hapa kuinua shetani. Nainua Mungu kwa maana yeye ndiye mshindi na ndiye anapea ushindi wale wanaomtafuta. Anasema wanaomtafuta watampata. Esau ameambiwa ukichoka na hiyo nira utairushanisha. Mungu akusaidie. Tunaenda kuingia mwaka mpya. Mahali ambapo shetani amekusukuma, Mungu akutoe hapo. Hiyo nira ukatae, itoke. Kuna watu wamefungwa na nira ya umasikini, kuna watu wamefungwa na nira za magonjwa, kuna watu wamefungwa na nira za kisirani, kuna watu wamefungwa na nira za kifamilia, lakini Mungu anataka kutenda jambo. Je, unaweza muamini mwaka huu unaokuja? Can you trust God with me? Uweze kusaidika hata kama umesukumwa kona gani, natangaza utatoka katika jina la Yesu. Hata kama ulifungwa na wachawi na wakakufa, Mungu wetu ni zaidi ya wachawi. Hata kama jina lako lilipelekwa wapi, hakuna mahali Mungu hana uwezo wa kuingia. Anaingia huko na atakukomboa in the name of Jesus. Huko nyuma Mungu awatembelee ule anahitaji Mungu atembelewe huko. Kuna watu wamekuwa na mafiles za magonjwa, mafiles, mafiles, mafiles. Hizo mafiles mjitayarishe, tuzichome in the spirit. In the spirit tuvunje vunje kabisa na ziishe. Wacha nitoe hii ushuhuda tukimalizia. Na nilitoa siku nyingine, lakini ushuhuda haizeeki kwa sababu ni matendo ya Mungu. Kuna ndugu mmoja hapa, mshirika wetu, hata huwa anahudhuria ibada ya tatu. Akanipeleka huko Meru, tukaenda kuhubiri huko, tukahubiri, watu wakaokoka, watu wakabarikiwa, watu wakainuliwa. Lakini kumbe kulikuwa na shida kwa familia yake. Dada yake alikuwa na shida ya mgongo kwa miaka nyingi sana. Huyu dada alikuwa kila wiki, sio kila mwezi, kila wiki anatumia 4,000 zikipungua sana, kila wiki. So hiyo siku tumemaliza kuhubiri, tumebariki watu, sasa tunaenda nyumbani. Tulipofika nyumbani, ndio mke wa huyo ndugu akaniambia, na by the way pastor, siombee huyu dada ya ndugu yangu, mume wangu. Yaani ilikuwa tu kama ile mchezo tu. Unajua kuna mambo mengine hata hujajitayarisha sana, lakini neema iko. Nikamwambia tu kuja hapa. Akanielezea, nikashika mgongo na nikasikia nguvu za Mungu. Ilikuwa tu kama stima. Akasema kuna kitu umetoka. Na imetoka, imeanzia juu ikateremka mpaka chini na ikaenda. Mimi sikusikia kwa sababu si mimi nilikuwa na shida. Kazi yangu ilikuwa kumuombea kwa imani. Lakini yeye alisema hivyo. Na akasimama straight. Na akaenda kutupikia ugali. Na alikuwa ni mtu afanyangi kazi ngumu. Siku hiyo tulikula ugali yake. Wacha niwaambie, alitoka hapo kesho yake akaenda mahali faili yake ilikuwa Meru Referral. Akaambia daktari, unajua nini? Sasa sisi tuna divorce leo. Tunaenda kuachana kabisa kwa sababu ile shida ilikuwa inanisumbua iliisha jana. Daktari akamwambia, wewe tuko na wewe hapa. Wewe ni customer. Akamwambia ni ukweli. Mimi nimepona kabisa. Na kweli alikuwa amesema ukweli. Hiyo pale unafikiria iko, Mungu aliifunga na inabakia kwa imefungwa. Na si mimi nilifunga, mimi sijui kufunga faili, lakini Mungu anaweza. Si muamini huyo Mungu, si mtumaini huyo Mungu, utoke kwa hiyo kifungo umekuwa ndani yake, kwa maana ni wakati wa neema ya urejesho. Hebu tufunge macho yetu tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, Asante kwa maana ulikuja kuokoa na kurejesha kilichopotea, kama vile ulitumia Isaka kunena na Esau ya kwamba wakati atachoshwa na hiyo nira ataiondoa kwa shingo lake. Naombea mmoja wetu na wengi wetu ambao kuna nira fulani zimekuwa juu yao ambazo zinawasumbua katika maisha yao. Bwana, ingilia kati na kuleta ukombozi kamili katika jina la Yesu. Bwana Mungu wetu, tunakutarajia na tunakuhitaji. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako. Tunapoenda kumalizia ibada hii, tunaomba Bwana tukamalize tukiwa na neema yako, na mahali popote tutakapoenenda tunaomba ulinzi unaotoka kwako. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.